Katika kituo cha polisi cha Central humu jijini Nairobi, watoto walionekana kuwa wachovu na kukosa nguvu kwa kusokotwa na njaa hadi pale walipopewa lishe kutoka kwa Wasamaria wema. Kulingana na mmoja wao ambaye alikuwa na uwezo wa kuwasiliana kwa lugha ya Kiswahili, alitueleza kuwa maisha yao yalikuwa magumu nchini mwao kule DR Congo kufuatia vita na wanamgambo kila wakati kuwavamia na kuteketeza makazi yao. Hivyo basi wakaona ni bora wasafiri hadi humu nchini Kenya kupitia basi waliopewa nauli na Wasamaria wema. Walitumia mbinu zote kufika hapa, kuanzia kutembea kwa miguu kwa siku 5. Nia yao kuu ilikuwa tu ni kutaka kupata fursa ya kuwasili nchini ili wapate kuona endapo watapokea msaada wowote.
Pale kumpaka wa Tanzania na Burundi, ukawa vijana wamoja pale watuvusha wakatukwepesha tusipite pale kwenye mpaka wenyewe juu ya wakawataweza katomba vitambulisho, wakatupitisha za mpori tukachomokea mbele kabisa huko.
Lakini japo wanadai kuwa walielekezwa humu nchini na aliyekubali kuwasaidia hakuonekana, maswali mengi yameibuka kuhusiana na ukweli wa uwepo wa watoto hawa nchini. Shirika la watoto la Cradle limedai kuwa ulikuwa ni mpango wa ulanguzi wa watoto.
This is actually a situation where everything is well planned and orchestrated, because for somebody to have paid for their ticket from Congo,
Jua gisi mtakuwa mnaenda mnafanya, kama mtauza manguo mnauza manguo hadi mnafika kule Kenya kwenye ofisi ya UN itawasaidia na mtasoma.
This presents a potential child and human trafficking situation, because right now they have just arrived. Nobody knows where they were going. Nobody knows what kind of situation they were going to actually find themselves in.
Cradle imesisitiza kuwa kiini cha watoto hawa kuwa nchini kichunguzwe, kwani hali waliopatikana katika steji kuu ya magari ya usafiri inazua maswali mengi kuliko majibu yanayopatikana. Zipporah Karani, KTN Leo, Nairobi.